Hakika dunia imebeba mengi, tena mengi ya kushangaza, tena yatakayokuacha mdomo wazi. Duniani kuna mambo mengi ambayo yamejificha, lakini sisi Habari Kwanza, kazi yetu ni kufumbua na kuvumbua yale ambayo huyafahamu. Basi hapa huyafahamu zaidi, na kama unafahamu, basi hapa tutakujuza zaidi na zaidi. Hivi ushakujiuliza kuna Biblia Shetani? Na ni nani ambao huisoma na nani ambao huitumia? Basi Habari Kwanza leo tutakujuza kuhusu kitabu cha Biblia ambayo hii husema ni Biblia ya Shetani. Codex Gigas au Biblia ya Shetani ni kitabu kikubwa mno, kina zaidi ya kurasa 620 zilizotengenezwa kwa ngozi ya nyani. Ni kizito, huhitaji watu wawili kukibeba. Kiligunduliwa huko Chirdim, Czech katika karne ya 13. Mpaka mwaka 2008 kilikuwa katika maktaba ya taifa ya Czech Republic. Inaelezwa kuwa licha ya kuwa na karatasi 310 ambazo ni sawa na kurasa 620, lakini kuna kurasa 10 hazipo na haijulikani zilitoka vipi na ziko wapi. Kina urefu wa futi 3, upana wa futi 2 na uzito wa pound 165 na kilogramu 74. Katika kitabu hicho kikubwa kuna picha mbili pekee. Picha iliyochorwa na kuelezwa kuwa ni picha ya mji wa kuzimu pamoja na picha ya sura ya shetani katika ukurasa wa 290. Kitabu hicho kiliandikwa kwa lugha ya Kilatini. Kimeandikwa uchawi sehemu mbili pekee. Sehemu hizo zote mbili kinaelezwa namna gani ya kumtambua mwizi. Moja kati ya nadharia zinazotajwa kuhusiana na kitabu hicho ni kwamba mwandishi alitoa roho yake kwa shetani, na ndiyo maana licha ya kuwa ni kikubwa chenye kurasa 620 zilizoundwa kwa ngozi za wanyama 160, kizito kiasi kana kwamba kinahitaji watu kuanzia wawili kukinyanyua. Lakini mwandishi huyo alikiandika ndani ya usiku mmoja tu. Naamini hili litakushangaza. Tena utajiuliza imekuwaje kitabu kikubwa kama hicho chenye kurasa 620 kiliandikwa kwa usiku mmoja. Mwaka 2007 kampuni moja ya bima huko US ilitoa bima kwa ajili ya kitabu hicho iliyofikia kiasi cha euro milioni 20. Biblia hiyo ya shetani inaelezwa kuwa ina Agano la Kale na Agano Jipya. Wataalamu mbalimbali na waandishi wapo mbioni kukitafsiri kitabu hicho kutoka katika lugha ya Kilatini ili papatikane maana na watu wengi kupata kuelewa kitabu hicho kina maana gani, maana kimebeba mambo mengi sana kuhusu dunia. Inasemwa ni kitabu cha shetani kutokana na mambo yake ambayo yanapatikana humo ndani, hasa taarifa zake zenye kujaa mambo ya kiza. Inadaiwa kuwa katika kurasa hizo 10 ambazo zimetolewa, basi kuna siri nzito kuhusu dunia ambayo wengi walitamani kuifahamu, na mpaka sasa haijulikani nini ambacho kipo katika kurasa hizo. Bado uchunguzi unafanyika kwa kina. Kila kukicha watu wamekuwa wakizitafuta, maana hii ndo Biblia ya shetani. Itakuwaje kwamba watu mpaka kesho watakuwa wanaendelea kuitafuta? Nini siri ya hivi vitu? Ukweli wa mambo ambao wengi haufahamu ni kuhusu kuandikwa kwa hiki kitabu. Kitabu hiki inasemekana kuwa kiliandikwa na nguvu za kishetani, licha ya kuwepo huyo mtu ambaye alikuwepo wakati wa kuandika. Ndio maana imekuwa ni ajabu sana na watu kushangaa, imewezaje kuandikwa kwa usiku mmoja tu? Basi mtu huyu hakuwa peke yake, alikuwa na watu ambao mpaka leo haijulikani. Mpaka sasa watu huamini pengine ni nguvu za kishetani ambazo zilimsaidia kuandika kitabu hicho. Wataalamu wengi walikaa na kujadili kwamba nini mustakabali wa kitabu hiki.
Na wakaja na jina la kusema kuwa kitabu hiki kiitwe Biblia ya Shetani. Hii ni kutokana na siri nyingi na mambo mengi ya kishetani ambayo yameongelewa katika kitabu hicho, yakiwemo mambo mengi ya kutisha kutoka katika kuumbwa kwa dunia mpaka sasa. Siri gani hizo zimefichika? Basi wataalamu hao wanasema kitabu hicho kimebeba siri za uumbwaji wa dunia, lakini pia mambo ambayo ya kishetani yanafanyika duniani na siri za uchawi, siri ya mambo ya majini na mambo ambayo katika upeo wa binadamu hatuwezi kuyaona kirahisi. Licha ya kuwekwa katika maktaba huko Czech Republic, lakini unaambiwa nyakati za usiku katika kitabu hicho kunatokea mauzauza ambayo watu hushindwa kuielewa, hasa wale walinda maktaba hizo. Wanadai kuwa usiku huwa kunakuwa na kelele za ajabu na pengine kufunguka kwa Biblia hiyo. Kurasa hizo pamoja na kuwa ni ngozi, lakini hufunguka na upepo, tena upepo ambao sio mkubwa sana. Hiki ni kitu ambacho cha kushangaza sana, watu wengi hutamani kukiona, lakini mpaka sasa watu wengi hushindwa kwa sababu kinaogopesha sana. Hayo ni mambo machache kuhusu kitabu cha Shetani alimaarufu Biblia ya Shetani. Naamini ni vitu vingi umejifunza kuhusu hichi kitabu. Basi endelea kufuatilia Habari Kwanza ili uendelee kupata habari mbalimbali za matukio na mambo ambayo ni ya kushangaza duniani. Jina langu ni Singo Kimbwereza.